Vifo zaidi ya 30,000 vinavyotokana na saratani kila mwaka nchini Kenya vinasababishwa na mambo ambayo yanaweza shughulikiwa kama vile ujenzi wa vituo vya matibabu ya saratani pamoja na gharama nafuu ya matibabu.
We know that government or public institutions, they provide affordable healthcare. And due to the affordability, it is cheaper. So many people will tend to go to the public sector.
Asilimia 25 pekee ya vituo vya afya nchini hutoa vipimo vya ugunduzi na matibabu ya saratani.
Definitely the resources that are being allocated to the cancer fight should be more in tandem with the increasing population and the increasing cancer burden.
Asilimia 72 ya vituo hivi ni binafsi na asilimia 18 pekee ni vya umma, huku asilimia 10 vikiwa ni vya kidini. Bei nafuu katika hospitali za umma ina gharama tofauti.
You'll find that there could be overcrowding, probably the waiting for a long time for one to get attention.
Mary Atieno alitambuliwa kuugua saratani mwaka wa 2020 na mapema mwaka huu kipimo alichofanyiwa kiliashiria hana seli za saratani. Ana maoni kuhusu huduma katika hospitali ya umma na binafsi, ikikadiriwa alipata huduma kutoka sekta zote mbili.
For those who don't have the top-up money, then they're stuck with Kenyatta, and the lines are incredible. You're not sure you're going to get treatment. If the machine is working, sometimes it breaks down.
Takwimu kutoka taasisi ya saratani nchini zinaashiria kuwa Wakenya 115 wanatambuliwa kuugua saratani kila siku. La kusikitisha ni kuwa mgonjwa hulazimika kuhudumiwa na madaktari kati ya 4 hadi 6 kabla ya saratani kutambuliwa.
The government can put into perspective about patient navigation so that patients are able to navigate through this complex healthcare system in a seamless manner. We've found patients arriving in the national centers when they're already in stage 3 and 4, but now we are looking at how do we reverse this.
Wataalam wanasema ili kurekebisha hali, serikali ibuni namna ya kuongeza mgao wa fedha za matibabu ya saratani na ufahamu wa saratani katika jamii kupitia wahudumu wa afya. Wakati huo huo, chanjo ya saratani inaendelea kubuniwa na saratani zinazolengwa ni ya damu, tishu ya limfu na matiti. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.